Mimi ni Dr. Flora Lauwo kutoka jijini Mwanza. Nikushukuru sana kuwa nami kwenye mengi ambayo kupitia mikono yangu umekuwa ukiyaona na mengi mengine ambayo tumekuwa tukifanya kufikia jamii yetu ya Kitanzania. Kwa hiyo nikukaribishe sasa tuendelee kuwa pamoja kwenye hiki kipindi kipya kabisa, Flora's Kitchen. Usiache kufuatilia kipindi hiki kizuri kinachokuletea elimu ya afya na mengi mengine. Tumia vinywaji vya Jambo uburudike na ufurahie maisha. Kuna Jambo Zabibu, kuna Jambo Orange Mix, kuna Jambo Jambolina. Yaani ni juice inaitwa Jambo Jambolina. Kuna Malta Coffee, kuna Malta Apple, kuna chungwa, kuna embe dodo, lakini kuna embe bolibo. Mimi hapa nakunywa embe dodo. Unajua embe dodo, zamani wakati niko Moshi, kuna sehemu moja inaitwa Himo, ndio tulikuwa tunapata maembe dodo na tulikuwa tunayagombania, ni maembe ambayo ni adimu kwa kule kwetu, lakini hapa ninakunywa juice na ninasikia ile taste ya embe dodo. Tunakwenda kuanza kipindi chetu kizuri hapa, nakunywa juice, lakini bila kusahau ninatafunia na biscuit ambayo ni tamu, ina ladha nzuri na inanifanya ninashiba, sipeleki peleki mdomoni hovyo. Kwa hiyo mwili wangu unaendelea kuwa mzuri. Okay, mtazamaji unayenifuatilia, wiki iliyopita tuliongelea sana kuhusiana na elimu ya mwani pamoja na moringa mlonge. Watu wameuliza maswali mengi sana. Ukweli ni kwamba watu wengi hawajui faida za mwani na wamefurahi kwa kiasi kikubwa kujua faida za mwani, na wengi ambao wameanza kutumia mwani na mlonge wameanza kupata relief kwenye magoti, kwa sababu ile inaenda kuzalisha ule ute ambao umekauka. Kwa hiyo wewe tumia vya nyumbani ili kufanya maisha yako yaendelee kuwa burudani. Kwenye huu uji wetu wa Niffer Miracle Uji kuna moringa, kuna mwani, kuna artemisia, kuna magome ya mlonge, kuna mizizi, lakini kuna nafaka kidogo ambazo ni mahindi lishe pamoja na ngano. Kwa hiyo unapopata uji umepata tiba. Anapotumia mtoto uji, cha kwanza unamfanya anakula sana, lakini pia ana tox, anapata haja kubwa laini. Hakuna kitu kinaumiza kama mtoto anapokwenda kupata haja kubwa, anapata haja kubwa ambayo ni ngumu, inayomuumiza. Hata mzazi anaumia. Lakini pia mtu mzima, kuepuka kupata bawasili, mpatie Miracle Uji, mpatie na Miracle Chai. Atapata toxin nzuri na maisha yake yatakuwa ni mazuri ya kufurahisha. Lakini mtazamaji unayenitizama, ukija kwenye majani ya mlonge, majani ya mlonge yakiwa yamechanganywa na mafuta ya mlonge yanakwenda kubalance pressure yako. Umeona leo pressure imepanda, umekunywa dawa lakini pressure bado unaona imepanda, yaani unatapatapa. Chukua vifuniko vinne vya hii kitu, lakini chukua vijiko viwili vya unga wa mlonge moringa, changanya, kunywa. Unaweza ukaanza kunywa mafuta alafu baadaye ukapiga moringa yako ya unga. Haya ni mafuta ambayo mtu yoyote anakunywa. Mtoto mdogo unamwekea kwenye either lishe yake unaompikia au uji wake, lakini mtu mzima ana uwezo wa kuyanywa mafuta haya na yakaenda kumsaidia sana kwenye maisha yake, haswa kwenye swala zima la pressure. Ni mafuta ambapo unapoyanywa ni kama unakula parachichi. Haswa sisi Wachaga tunapenda sana avocado. Kwa hiyo haya mimi najinyweaga tu. Mafuta mazuri sana. Kuna mafuta mengine ukinywa unasikia kama unataka kutapika. Haya hapana. Kama unaweza kutengeneza haya mafuta, nenda Google kwenye simu yako, andika nawezaje kutengeneza mafuta ya parachichi kwa kutumia tunda la parachichi. Nitakuletea pale jinsi ya kutengeneza. Basi nunua avocado yako, fanya kinachotakiwa, tengeneza yale mafuta, kamua kwa ajili ya familia yako. Moringa, una mti nyumbani kwako wa mlonge, tengeneza moringa jinsi ambavyo inatakiwa. Ukishachuma yale majani na kueleza tena, unaanika, unageuza kila baada ya saa moja kwa siku mbili. Baada ya siku mbili unageuza mara tatu kwa siku, siku nne, siku ya tano Unaanua, unayasaga, ndio unaweza ukatumia kijiko cha chai mara tatu kama wewe una kilo kuanzia 70. Lakini pia kwa wewe ambaye una shida ya ngozi, kuna watu wametuma message na wanapiga simu sana kwamba wana makunyanzi, wrinkles. Iko hivi, unapokutana na kitu kinaitwa scrub, ina kazi yake kwenye ngozi yako. Unapokutana na mask, ina kazi yake kwenye ngozi yako. Unapokutana na tona, ina kazi yake kwenye ngozi yako. Yaani chochote unachokutana nacho, hakuna kitu kimoja ambacho kimeshawahi kutibu ngozi. Mtu mwingine anakwambia mimi nanawa tu alafu napaka serum, bado haitoshi. Pate tangazo fupi kutoka Jambo pamoja na DDF, alafu ninarejea.
Ya Uhai, Maisha Asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Rafiki, Jambo Food Products imekuwekea bidhaa za Jambo kwenye duka la karibu yako. Anza siku yako na mikate safi, maandazi na keki tamu kutoka Jambo Bakery, vitafunwa vyenye ladha nzuri vinavyokupa nguvu ya uhakika kwa ajili yako. Unapohitaji kinywaji cha kukuburudisha, chagua soda za Jambo kukuongezea nguvu ya kukamilisha mitikasi na ndoto zako. Unapohitaji juice, wewe kamata juice za Jambo, zinakupa utamu, furaha na maisha kila siku. Mdomo wako umepata rafiki mwenye kuchangamsha kinywa kila wakati. Ni biskuti za Jambo na pipi za Jambo Sweets. Ni rafiki wa kipekee wa kinywa chako kila sekunde. Jiongezee maisha kwa kunywa maji ya Jambo yenye maisha kwenye kila tone unalolitia kinywani mwako. Ufurahishe mdomo na nafsi yako kwa kula ice cream za Jambo. Bidhaa za Jambo Food Products ni bidhaa zinazokupa uzuri wa maisha wakati wote, iwe baridi au joto. Zinapatikana kwenye duka lililo karibu yako. Jipendelee kwa kudaka ya kwako. Bidhaa za Jambo, bidhaa Jamukaya.
Chuo cha Urembo NIFO kinakutangazia nafasi za masomo ngazi ya cheti katika kozi zifuatazo: kozi ya ususi, hair dressing, kozi ya urembo, makeup, kozi ya mapambo, decoration na kozi ambatanishi zinazomsaidia mwanafunzi kuongeza ufanisi katika fani anayochukua. Kozi ya Kiingereza, English course, mawasiliano, communication skills, ujasiriamali, entrepreneurship. Nikukumbushe, kozi hizi zote zinatolewa bure kabisa. Ada zetu ni nafuu na chuo chetu kimesajiliwa na NACTVET. Kwa mawasiliano tupigie simu kwa namba 06775555.
Kule Shinyanga Jamukaya, tu vipende vya nyumbani. Tunaendelea na mambo mazuri ambayo yako mbele yako tunayokuletea kutoka huko jijini Mwanza kwenye jiji la miamba ya mawe. Mtazamaji ambaye unapata maumivu, kuna kitu wanasema kipanda uso au kichwa kinauma sehemu moja mpaka unahisi kama panataka kupasuka, tupigie simu. Niongee na wewe ambaye una shida ya mgongo, bado unaona tukija kwako tukikwambia kwamba tunakusaidia kwa kiasi kikubwa, unaona kama tunakutania. Watu wanapata relief za ajabu, na ndio maana tunafunga safari kwenda kule mkoani Iringa. Tutafika Makambako. Tayari wateja kule ni wengi sana ambao wanasubiri kwa wakapata elimu yetu. Kwa hiyo na wewe kama uko Iringa, jiandae kupata elimu, jiandae kuondokana na maradhi ambayo yanakusumbua kwa kutumia products za nyumbani. Tutakufundisha jinsi ya kuzitengeneza, tutakufundisha jinsi ya kuzitumia. Lakini wewe ambaye tayari mgongo wako umeambiwa umesagika, pingili zimeachia, sijui na vitu kama hivyo, fanya kupiga simu kama uko Iringa, tukuwekee nafasi. Nafasi yetu kule Iringa itakuwa ni ndogo na tutahudumia wale tu ambao wamefanya booking. Hatuwezi kufika pale mtu ndo anafanya booking tukaweza kumhudumia kwa sababu tutakuwa tumeshajaza nafasi. Tutakuwa kwenye nyumba za apartment ambazo bado hatujajua vizuri, kwa hiyo endelea kutufuatilia hata kwenye mtandao wetu wa kijamii Instagram, kaandike ni Flora_nitetee2 au Nifo Products au DDF Herbal Clinic. Ziko hapo chini zinapita, unaweza kusoma ili uende kule uangalie ninafika siku gani na tunakuhudumia nini. Lakini pia angalia namba za simu zinazopita hapo, piga simu.
ili tukuandae. Watu walikuwa wanatoka Iringa, Makambako, Mbeya, Sumbawanga wanakuja kwa ajili ya kusaidika mgongo, lakini sasa tunakufata Iringa. Wewe uliko karibu na Iringa, fanya usogee, fanya upige simu usogee. Unatupa siku zako 3 tu, tunakusaidia kuondoa lile tatizo lako kwa kutumia mikono pamoja na Ceragem na Teraheart ambazo hizo zote zimesajiliwa kisheria na zinafanya kazi Tanzania. Lakini niwashukuru wengine wote ambao mnafuatilia programu zetu, mnajifunza, mnapiga simu. Yawezekana umepiga simu ya kwanza haijapokelewa au iko busy, piga ya pili, ya tatu, ya nne, ziko namba 6 hapo. Kwa hiyo wewe usichoke kupiga simu ili uweze kupata huduma ya kile ambacho unaona kwetu kitakusaidia. Mtazamaji, kuna ushuhuda mmoja mkubwa sana ambao huu nitamfuata yule alipo nikazungumze naye.
Naitwa Eli Limo, nimetokea Arusha kwa sehemu ya inaitwa Morombo. Ninaye mamangu mzazi alipata sukari na presha miaka 10 iliyopita. Hiyo sukari ilikuwa inakuwa juu sana, inafika 22, ikishuka sana ni 18. Tumehangaika naye muda mrefu, lakini nilivyokuja kujua kupata namba za Dr. Flora tukamwomba atupe dawa, alitupa ile dawa akatuambia hii dawa haitibu presha wala sukari, inatibu kisababishi cha presha na sukari. Kwa alivyotupa ile dawa, ameitumia ile dawa, ameitumia kama miezi 2 tu, sukari imeshuka. Sasa hivi sukari yake ana miezi 4 iko 4.5, iko yani kipanda sana iko 5. Na alikuwa hali kitu chochote cha sukari wala chumvi. Alikuwa anatii masharti sana, hata mikate nini chochote alikuwa anakula ni vitu ambavyo na vitu alikuwa anakula vitu ambavyo havina mafuta. Kwa hiyo vitu vyake ni vitu vya kawaida kawaida tu, lakini tangu sukari yake ishuke sasa hivi anakula kila kitu, anatembea, ni mzee anao miaka 89, anaenda kanisani, anatembea tembea, sio halali tena kama alivyokuwa na ile sukari. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Na dawa alimpa rafiki yangu, ile dawa ya tezi dume. Ile dawa rafiki yangu ameniambia ni nzuri mno. Yaani ni nzuri sana sana ile dawa, inamsaidia sana. Yaani anatamani hata muone aendelee tena kutumia hiyo dawa, lakini bado hajamuona tena, lakini dawa ni nzuri, imemsaidia. Mimi mwenyewe nilikuwa na pressure, lakini sasa nilivyotumia dawa yake na ndo nimeanza kutumia dawa yake na mwezi naisikia vizuri, sisikii tena ile pressure ya kupanda nafika mpaka 170, 190. Sasa hivi iko 150, 120. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu, dawa yake ni nzuri sana. Tungejua mapema hii dawa ungekuta sisi ni wazima kabisa. Mimi namshauri aendelee tu kuwapa watu, maana dawa yake ni nzuri, inasaidia watu. Hii dawa ya tezi dume kuna watu ambao wanaona aibu kusema changamoto zao. Unajua ukificha maradhi yanakuumbua. Ukimtafuta yule akikupa dawa hautajuta, utatafuta na marafiki zako wengine. Maana ukitumia ile dawa unakuwa kijana kabisa. Unakuwa umechangamka, yani unajisikia mwili wako mzuri, unakuwa yani kama wewe hujawahi kuumwa kama ukitumia ile dawa. Mimi nashauri tu watu ambao wanayo magonjwa wamtafute awape dawa, wanapona kabisa. Usione aibu kupata dawa.
Hai Maisha Asilia, DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Rafiki, Jambo Food Products imekuwekea bidhaa za Jambo kwenye duka la karibu yako. Anza siku yako na mikate safi, maandazi na keki tamu kutoka Jambo Bakery, vitafunwa vyenye ladha nzuri vinavyokupa nguvu ya uhakika kwa ajili yako. Unapohitaji kinywaji cha kukuburudisha, chagua soda za Jambo kukuongezea nguvu ya kukamilisha mitikasi na ndoto zako. Unapohitaji juice, wewe kamata juice za Jambo, zinakupa utamu, furaha na maisha kila siku. Mdomo wako umepata rafiki mwenye kuchangamsha kinywa kila wakati. Ni biskuti za Jambo na pipi za Jambo Sweets. Ni rafiki wa kipekee wa kinywa chako kila sekunde. Jiongezee maisha kwa kunywa maji ya Jambo yenye maisha kwenye kila tone unalolitia kinywani mwako. Ufurahishe mdomo na nafsi yako kwa kula ice cream za Jambo. Bidhaa za Jambo Food Products ni bidhaa zinazokupa uzuri wa maisha wakati wote, iwe baridi au joto. Zinapatikana kwenye duka lililo karibu yako. Jipendelee kwa kudaka ya kwako. Bidhaa za Jambo, bidhaa Jamukaya.
Chuo cha Urembo NIFO kinakutangazia nafasi za masomo ngazi ya cheti katika kozi zifuatazo: kozi ya ususi, hair dressing, kozi ya urembo, makeup, kozi ya mapambo, decoration na kozi ambatanishi zinazomsaidia mwanafunzi kuongeza ufanisi katika fani anayochukua. Kozi ya Kiingereza, English course, mawasiliano.
Ya mtazamaji, kwa udhamini wa Jambo Food Product kutoka kule Shinyanga, anakwambia Jambo Jamukaya. Jamukaya manake ni vya nyumbani, hicho ni Kisukuma, lakini inafurahisha jinsi ambavyo inatamkwa Jamukaya. Kwa hiyo hata ukiangalia tangazo lake hapo mwisho anakwambia Jamukaya. Kwa hiyo vya nyumbani. Unayenitizama bado huwezi kumaliza. Mimi nina kilo 70 na kunywa hizi chupa tatu. It means ni lita 4.5 na ninamaliza kabisa. Ndio maana ngozi yangu ni nzuri, lakini afya yangu ni nzuri ya ndani na nje. Hakuna kitu kinatesa binadamu kama UTI. Na UTI inakusumbua kwa sababu hunywi maji. Nenda kwenye peji yetu ya Instagram, pale kuna elimu ambazo tunaweka jinsi ya kutumia kitunguu maji kinasaidia nini, moringa unasaidia nini, tangawizi inasaidia nini. Ukienda mule utakutana navyo vikikuelewesha. Lakini mtazamaji, chonde chonde, naomba nikupe clip ya mtoto ambaye anapitia magumu. Na mtoto huyu ni mtoto ambaye ametoka nchi za wenzetu. Watoto hawa wanaingiaje Tanzania? Wanasumbua serikali yetu. Watu kutoka nchi za nje wanaingia kinyemela, lakini jeshi la polisi wakishirikiana na uhamiaji, taasisi ya immigration, wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana ambayo wanakwenda kuwarejesha wale wanakotoka na tunabaki na amani. Tulikutana na huyu mtoto kwenye mazingira magumu sana. Sasa hapa narudi kwenye Nitetee Foundation. Tulikutana na huyu mtoto kwenye mazingira magumu yanayoumiza. Na tulipomuokoa huyu mtoto tulikuja kugundua ni mtoto ambaye ameshaingia kwenye biashara ya mahusiano ya ngono, na mtoto huyu ameshaharibika na ni umri mdogo. Kwa hiyo tuliweka clip hewani ili wazazi wengine pia wajifunze, kwa sababu kule alikokuwa anauzwa na watoto wengine pia wapo. Kipekee kabisa ni kushukuru sana Dr. Dorothy Gwajima. Mimi nasema ipatikane eneo tujenge kasanamu kako. Tujenge pale sanamu la kukuhusu. Kuna viongozi wangu wengi waliotuzunguka, nikianza na mama yangu Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Dorothy Gwajima anafanya kazi. Ukiposti kitu ambacho kimemwabuse mtoto, kimeabuse jamii kwa ujumla, Dorothy haijalishi ni saa ngapi, anakujibu na anakwambia ufanye nini, na anakutumia namba zake za simu, unampigia, unamwelezea. Ni kiongozi gani anaweza kufanya hivi? Naomba tuige mfano wa Dorothy Gwajima ambaye anafanya vizuri kwenye jamii, ambaye anatetea haki za jamii. Mimi natamani abaki hapo, lakini cheo kiongezeke ikiwezekana. Thank you very much my dear dada, mke ya Musukuma Gwajima, nakwambia kudos nyingi sana kwako my dada. Kwa hiyo naomba nikuache na hii clip. Uiangalie clip hii. Tumemaliza kusikiliza shuhuda ya dada ambaye ni dada yangu mimi, ambaye yuko kule Arusha na amekuwa akitoa hizo products kule Arusha, na hii ni baada ya kumsaidia mama. Kwa hiyo umesikia shuhuda yake. Sasa naomba nikuache na clip ya huyu mtoto, halafu tafakari, tafakari tafadhali. Mlinde mtoto wa mwenzio kama mtoto wako. Bodaboda baadhi, nadhani sio wote, wengine wanajiheshimu, lakini nyinyi mnaokwenda kufanya matendo mabovu na hawa watoto wadogo na mnafanya nao sehemu zote, hebu chukulia ni mtoto wako wewe, unakwenda unasikia amefanywa vile, wewe utajisikiaje? Jamii tubadilike. Uliko nami Dr. Flora Lauwo, na kwa leo hilo ndilo nisilolipenda.
Tunapoambiwa tembea uone, kuna mambo mengi makubwa hatujayaona. Ukweli mimi daktari wangu aliniambia, Flora, hizi kazi ni nzuri, unajitolea, unagusa mioyo ya watu, lakini umeweka huko moyo wako wote, utapotea, utaacha watoto wako. Kwa sababu nilikuwa ninalia kila siku, mimi ni wakulia tu. Kwa hiyo ninalea watoto, lakini kazi za wagonjwa kidogo, hata nyie mnaonifuatilia nimepunguza. Sasa nimekutana na hii dhahama. Hii naita midhahama kwa sababu ni tukio ambalo linaniumiza sana. Huyu ni mtoto mdogo. Una miaka mingapi?
13.
Analingana na binti yangu ambaye yuko kidato cha kwanza. Ni mdogo. Lakini baada ya kumpeleka hospitali, daktari amesema ni mtoto ambaye anaonekana kama mtu mzima aliyezaa zaidi ya watoto watatu, kwa sababu maumbile yake yameharibika kote kote. Na ni mtoto ambaye, wewe unatokea wapi?
Natokea Burundi.
Babako anaitwa nani?
Naitwa Ngera.
Na mama?
Janaki.
Kwa nini ulitoka kule Burundi ukaja Tanzania?
Nilileta na mwingine atanitelekeza huko ni Abuiru.
Hapa Mwanza.
Ndiyo.
Mpakani ulipitaje?
Mpakani. Nilikuwa tu mtoto mdogo.
Jamani, mtoto anatoa harufu huyu jamani, Mungu wangu, Jesus nisaidie. Haya, hebu niambie kwenye mikono ya huyu mama ambaye alikuwa anawauza. Kwanza mko wangapi?
Tuko wengi na mtoto wake ana mimba.
Mtoto wake ni mjamzito?
Ndiyo.
Kwa hiyo mtoto wake hamuuzi.
Anamuuza.
Anapewa shilingi ngapi?
Anapewa 10,000.
Na nyie mkienda kule na hawa wanaume mnapewa nini?
Tunapewa buku 2.
Nyie mnapewa buku 2.
Ndiyo.
Na ni wanaume gani ambao wanawauza kwao?
Mabodaboda na wa chips.
Wanaotengeneza chips.
Ndiyo.
Kwa mfano nikwambia tunaenda lile eneo, naweza kuwatambua hao wanaume?
Ndiyo.
Wanaenda kufanya na nyie huo uchafu wapi?
Huko kwenye mageto yao.
Kwenye mageto yao?
Ndiyo.
Kwa hiyo kwa siku anawauza kwa mwanaume mmoja au zaidi ya mwanaume mmoja?
Kwa wanaume wawili au watatu.
Kwa siku.
Ndiyo.
Sasa wanawaingilia sehemu moja au ni sehemu zote?
Sehemu zote.
Ulivyoanza ulikuwa unapata maumivu?
Ndiyo.
Mpaka sasa ulikuwa bado unapata maumivu?
Ndiyo.
Kwa mpaka wakati huo akikuingilia unapata maumivu?
Hapana.
Hupati tena maumivu?
Ndiyo.
Yaani hata nashindwa kuongea. Ukweli inauma. Ukweli inauma. Hapa ndio tumemchukua kutoka kwenye mikono ya huyo mama. Na ukweli baada ya kupata hiki kisa nikakifuatilia kwa undani, nilienda kumkamata yule.